Baba, katika jina la Yesu ninaombea watoto wako, ninawafungua fahamu zao, ninavunja kila ufalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naombea wepesi, naombea utulivu katika jina la Yesu. Kila nafsi kapate kusikiliza wewe Mungu ambaye wewe Mungu umeziumba, kapate kuelewa na kwenda kuponya. Mungu akachukua utukufu wewe mwenyewe katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi cha leo ninakwenda kufundisha somo linaitwa makufuru ni nini, makufuru yameanzia wapi na asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini haujui au unaelewa, lakini wengi hawaelewi, na matokeo yake wako kwenye makufuru, wakijua makufuru ni kitu kizuri, wakikishiriki, wakikiabudu, wakinyenyekea, kumbe ni mpango wa shetani. Tutasoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu kile cha 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha ya mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule mnyama kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Na hao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongelea na mstari wa 16, anasema, naye awafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri na maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiyeweza kununua wala kuuza isipokuwa ana ile chapa, yaani jina la mnyama yule, ana hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo kimefichwa sana. Katika kitabu hiki ndio kuna mambo yote ya kumsubiri Bwana Yesu, maana kazi imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wamefungwa sana kuhusu hiki kitabu cha Ufunuo, hawakisomi wala hakieleweki, lakini Mungu amenipa neema ya kukielewa, nami naenda kuwaelewesha. Maana hapa ndipo panapomalizia watu pasipo kujua, na wengine wanalia hawaelewi, wanaangamia pasipo kujua. Lakini wapo wanaojua kabisa, wanafanya hii kazi ya shetani kutumia jina la Yesu, iwe ni kanisani, iwe ni utumishi, wametumwa na shetani na wanaongozwa na huyu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru, kwanza kabisa makufuru ni maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru asili yake, baada ya yule joka kutupwa huku duniani, ndipo akapokewa yule mnyama mwenye pembe 10 na vilemba. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa uwezo sasa wa kuweza kumwaga makufuru, lakini yule mnyama, yule joka akawa amefungwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi kinachofanya ni roho, kazi hizo ni roho za yule mnyama ndiye anayemwaga makufuru, yani maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mstari ule wa 6, Bwana Yesu asifiwe, akafunua kinywa chake na uwezo wa kufanya kazi yake, amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Sasa hapa nataka muelewe ni namna gani Mungu anavyotukana, imeanzia wapi, na asababishaye naye ni huyu mnyama. Ina maana katika ulimwengu wa roho Anamwaga haya maneno mabaya, ndio maroho yanaingia ndani ya watu. Watu wanafundisha watu kinyume na mpango wa Mungu, maneno ambayo hayapo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kidogo mfano kabisa. Wewe unasikia mtu anaita ni Mkristo, lakini yeye hataki kuokoka na anang'ania yeye ni Mkristo. Yeye huyo anakuta amemwagiwa makufuru na huyu mnyama azubae ajiite ni Mkristo. Na ukisoma mstari wa 7 akapewa uwezo wa kuwashinda wateule. Sasa wateule wengi wameshindwa na huyu mnyama. Nataka leo aende kuwaachilia na asikuweze tena katika jina la Yesu, maana anamwaga maroho. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru yamegawanyika mara mbili. Nitazungumza mara mbili kwa sababu muda hautoshi. Makufuru kwanza ni maneno mabaya yanayomwagwa na wachawi usiku wanaowanga. Hawa wachawi usiku wanapokuwa wanawanga, labda kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, wanasikia watu wanawanga. Hao wanapewa nguvu na yule mnyama mwenye pembe 10. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kuharibu mambo ya watu. Na mambo ya watu ndiyo maana yameharibika, wengine kazi imeharibika, wengine hawaolewi, wengine wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi haya makufuru wanayarusha wale waliojisajili huko, yanaenda kuwasaidia wao, lakini ole wao watapambana na Mungu, maana hata mafanikio ni ya shetani. Wewe umetafuta mali kwa uchawi, huo ni wa shetani, wala usiringe. Bwana Yesu asifiwe, wala usijione umebarikiwa, unayo laana. Huo ndio ukweli, kwa sababu uko chini ya huyu mnyama, yeye ndio kakupa hizo mali. Bwana Yesu asifiwe. Mtashangaa sana, kuna watu labda wanapita kwenye maduka ya watu au vitu, watu wanazungumza zungumza kama vichaa vichaa. Sio vichaa, yale maneno wanayozungumza ni maneno mabaya, yanakuwa yana nguvu ya makufuru, wanaacha pale kwenye vitu vyako, baadaye vitu vyako vinakuja vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Yesu wa kweli, watazungumza, watafanya nini? Wanagonga mwamba. Mimi nakutia moyo, najua wako ambao mmeteseka kwa ajili ya makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru mengine yanawekwa kwenye vyakula, labda hotelini, au unakuta mtu anakutafuta ili akupate, atakupa chakula lakini ameweka vitu akanenea maneno mabaya. Unapokula basi yale maneno yanaingia ndani yako yakiwa na roho, zile roho zinaanza kukutesa na kuharibu maisha yako. Na mengine yako ya kimwili wanaita limbwata. Hayo yote ni makufuru. Unakuta ndoa zimeharibika, au wanaume wameharibika, wanawake wameharibika kwa ajili ya makufuru. Anayesababisha ni huyu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili Mungu afanye kazi, anamtumia mwanadamu, yeye yuko mbinguni, na ili shetani afanye kazi anamtumia mwanadamu ambaye anamkubali. Sasa hivi makufuru yametawala, ndio maana unasikia njia panda kumepasuka nazi, kumepasuliwa mayai. Yale ni maneno mabaya. Sasa wewe ukipita una Yesu, yanakulipua, yanaharibu maisha yako, na wale waliofanya vile wanaiba vitu vyako. Na najua hata kuna watu wengine hawaelewani kwa sababu ya makufuru yaliyopasuliwa kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Usiogope na kwenda kuomba katika jina la Yesu. Ninasema kila waliokufanyia litawarudia wao. Apandacho mtu ndicho avunacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya nabii ni kung'oa, kuharibu, kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Na pale Mungu anaponiongoza katika kuomba ndivyo nitakavyokwenda kuomba. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi sasa kwa kifupi, makufuru ya kiroho. Kila mmoja anajua Yesu ndiye njia ya uzima na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema tufuate njia yake, lakini watu wanajiita Wakristo, lakini Ukristo wenyewe sivyo. Nitazungumzia kwa mambo machache. Mfano, umeona ubatizo wa kikombe, ubatizo wa kisima. Huu wa kikombe hauko kwenye Biblia. Ndio maneno mabaya ya kumtukana Mwenyezi Mungu, wanadamu na wewe wameyapokea pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakijua, unajiona umepokea kitu kizuri, kumbe unamtukana Mungu na serikali yake. Hiyo ndo maana maneno mabaya. Maana ndio maana usikii watu wanakimtukana mwanadamu. Imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanahofu na Mungu lakini bado umemtukana. Mimi mwenyewe nilibatizwa ubatizo huu pasipo kujua. Kumbe kukuta namtukana Mungu na serikali yake. Sasa mimi na ile siku ya mwisho Yesu anapokuja atakunyanyulia bango shetani. Huyu alikutukana. Ndio kazi ya roho za hizo mnyama. Unajiita Mkristo, utaki kuokoka. Wewe umefundishwa makufuru. Yale makufuru ni roho yakakuingia ili usiokoke. Kwa hiyo unatakiwa uokoke ili makufuru yaondoke hayo, uyakatae. Wengine ndio wanasema wamerisi, wamezaliwa nayo. Wewe umezaliwa na mambo ya wanyama, maneno mabaya uyakatae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubatizo wa kubatiza watoto wadogo. Watoto wadogo ina maana ninavyosema ni wachanga, wasiweza kuongea, kutubu, kumjua Bwana Yesu.
Wengi tumebatizwa tukiwa watoto wachanga. Hayo ndiyo maneno ya makufuru ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Kwa unakuta watu wanafundishwa, wanaendeleza maneno yao mnyama. Amenituma ninawafunulia siri za kitabu hiki na nitaendelea kuwafunulia zaidi. Ufuatilie katika blog yangu, katika website ya Nabii Hebron. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia katika linki na blogu na vitabu vingi naendelea kuviandika. Bwana Yesu na kufundisha, karibu sana, utazidi kujua ukweli ili kwamba we usiangamie, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha nyingine, haya makufuru ndio namba 666. Maneno mabaya, maana ukikosekana kuchorwa, maana wako sehemu nyingine hata anakuja na kuchoma moto, unakuta tu umeamka una alama tayari. Imeanza Marekani, iko Uingereza, ipo sehemu mbalimbali, hata bara la Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ni kanisa la wokovu, lakini asubuhi ukiamka una alama imeanza, lakini kumbe ni kanisa la makufuru. Ili shetani afanye kazi hii alitumia mbinu nyingi sana, na mimi nakwenda kuambia. Bwana Yesu alijua watu wanapenda kusikia wokovu, wanakimbia kule. Hata katika wokovu pia kuna wokovu wa makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Siri wanajua viongozi waasisi na hata wako watumishi wanaompenda Mungu wameanza huko huko na wao wakatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wanaokwenda kuzimu. Hiki ni kipindi cha neema, ni kutubu na kumrejea Mungu. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni vita kubwa sana nazungumza hili neno. Naona hata shetani amekasirika kwa sababu wengi mnakwenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, iko miujiza ya kipepo. Hiyo ndio miujiza ya makufuru. Miujiza ya watu kutolewa vitu, chuma, moyo, sijui nini, yote hiyo ni ya makufuru, wanapewa na nguvu na huyu mnyama. Au kudondosha misukule. Watu wanadondoka juu, mnasikia wamefufuka, wamefufuka, lakini hamjaona wakiwa wamekufa. Hiyo ndiyo misukule, hiyo roho za huyu mnyama. Na huyu mtu anaongozwa na mnyama, na hiyo madhabahu inaongozwa na mnyama, siri anaijua yeye. Mimi nilipoitwa na Yesu ninajua aliyoniambia, na yeye alivyoitwa huyu anajua alichoambiwa, ndicho anachokitenda. Sasa hayo ndio makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Haya, yako maombi ya kudaiwa pesa, hayo ni makufuru. Mungu amesema nimekupa bure, toa bure, lakini unasikia toa hela au wa kiwango hii, wanaitwa kiwango hii, wanaitwa thamani hizi, unafananishwa thamani sawa na pesa yako uliyomtolea Mungu, tena wanataka kuijua. Hayo ni makufuru. Sadaka yako kujulikana na mtumishi, hiyo ni makufuru, ni maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoingia hekaluni wakati ule alikuta makufuru yameshawekwa kanisani, wanauza na kununua. Alifukuza. Leo nyumba ya Mungu kwa jina la Mungu inaitwa hivyo hivyo, lakini hiyo sio nyumba ya Mungu, sasa imekuwa ni ya makufuru. Ndio maana bila aibu watu wanachangishwa kanisani pesa. Si mbaya kumtolea Mungu wewe ukipenda, lakini isiwe ni namna ya system ya kuendelesha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Maana huduma ambazo zinaongozwa na huyu mnyama hazinaga neema, yani grace ya Mungu. Wana ile neema ya shetani ambayo inaongozwa na makufuru. Ile roho ya huyu mnyama inaingia ndani ya watu na watu wanatii, wanafikiri wanamfanyia Mungu, matokeo yake wanafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea kuhusu makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yote ya ajabu. Mfano, unakuta watu wanaomba maombi uchi, watu wanavuliwa nguo, watu wananyolewa nywele za siri, wanaume kwa wanawake, au unakuta wanaume na wanawake wanabadilishana nguo za ndani, au wanawake wanafua nguo za wanaume za watumishi. Hayo yote ni makufuru wakiwa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaweza wakalala kitanda kimoja, au wanalala chini, wanasema wameokoka, ni wakati wa maombi, wanasema maombi ya mtu kwa mtu. Hao wote ni wachawi. Hayo ni makufuru. Hao wanakata kucha, wanachemsha, wanapiga na chakula mnavyokula mnakuwa mmekula makufuru. Hapo hakuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uelewe mambo yameharibika, Yesu anakuja. Huyu mnyama amemwaga makufuru na hiki kitabu kimefichwa na kufungwa watu waelewe. Ninakufunulia katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana unashangaa wanajiita kwa jina la Yesu, lakini ukiangalia mtumishi ni mlevi. Hapana, na makufuru. Yako makufuru mengine tena, ili kanisa liendelee. Utasikia mtumishi anazini au ana wanawake wengi tofauti na yule mmoja alionaye, na anazini hata anaishi nao, na watu wanashangaa tu, wanaona hii ni kawaida. Hapana, Ni makufuru aliyoamuriwa na yule mnyama. Ili afanikiwe yule mnyama azidi kumnyanyua, lazima azini, lazima afanye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Atampa upako wake, atampa mambo yake, atampa heshima yake mbele ya wanadamu, na ili kuwateka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwateka wanadamu wengi. Kwa hiyo anastarehishwa hapa, lakini anasubiri jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unakuta mtumishi watu wanamwabudu yeye kama Mungu au Yesu. Hiyo ni makufuru. Sasa zipo toba nyingine za makufuru. Utakapoongozwa sala ya toba na watumishi wa namna hiyo, maana wamejaa sehemu mbalimbali duniani, na wewe toba yako ni feki, unakuwa umeunganishwa kwa yule mnyama jinsi alivyokuani, na wewe unayeongozwa sasa unakuwa hivyo hivyo. Ziko sadaka za makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika majina, unatoa risiti, hayo ni maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu, ndio huyu mnyama akayaachilia. Sasa utakuta kanisa wanayafuatilia hayapo kwenye Biblia. Badala ya kufuata maneno ya kweli wanachanganya uongo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watoto wa Mungu? Haleluya. Lakini msiogope na kwenda kuvunja hii nguvu ya makufuru katika jina la Yesu. Makufuru, huyu mnyama akipumua tu kule ni mahali fulani, zile roho zinawafuata watu fulani. Inaweza ikawa ni redio, unaweza kuta redio au TV, unakuta zina walinzi zimewekewa nyoka. Nyoka mnaona unatembea tembea tu hapo, kumbe wale nyoka ndani yao ziko roho, iko nguvu. Yako makanisa kuna fisi, ni makufuru ya huyu mnyama. Wengine wanazifukia vitu vya watu chini, ni makufuru ya huyu mnyama. Na ndipo imeandikwa pale, akapewa uwezo wa kuwateka watakatifu na mataifa yote kwa lugha zao. Na ndivyo ilivyo na kueleza, watu wengi wameokoka, lakini wamebatizwa kwa ubatizo wa maji ya kisima. Ni kweli, ndio hii ni makufuru, wametekwa. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanaita ni Wakristo, lakini wamebatizwa kwa ubatizo wa maji ya kikombe. Haupo, hau ni ubatizo wa makufuru. Kwa hiyo Ukristo wako unakuwa makufuru. Sasa unapatanishwa na kwamba connection ya huyu mnyama ameshakuteka. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa usiabudu sanamu, wewe unaabudu sanamu. Ni makufuru. Huyu mnyama ndiye alipewa nguvu ya kuja kuyasambaza hiyo nguvu ili muipokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kubadilisha injili ya namna nyingine. Hapa ndipo pametokea, unasikia mtumishi anajiita, anajifanya, hajui hata mjui Mungu aliyemuita, lakini pia na huyu mnyama ni aina ya Mungu, unasikia amepewa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na ile ni namba 666. Ninataka namba 666 ikawatoke, kama uliongoza sala ya toba ikakutoke. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unakuta makanisani haya kuna mabendera. Zile bendera zina maana kubwa. Nyie hamjui, ni mambo yamefichika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakusema tu na bendera. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya Yesu inakaa katika, tunaenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bendera inapokuwa kanisani, ile bendera inapokuwa inapepea pepea hivi, kwanza inakuwa ina nyota za watu, maana watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikiwa inapepea pepea hivi ndio inavuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kudhihirisha ule ufalme. Zaidi nimeeleza katika blog yangu, tafuta utakuta somo la bendera, kwa nini kuna bendera kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ya misalaba. Misalaba ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Toka Yesu alipokuwepo zamani ilikuwa inaulia watu. Sasa yeye mwenyewe amezikwa, hakuwekewa msalaba. Ilikuwa inaulia watu wanalaana. Na msalaba si alama ya Kristo. Yesu ndio alama, jina lake tu katika Roho, Mungu Baba, Mwana, Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba ni mateso, hata kuzikwa na msalaba haifai. Baba yetu Ibrahimu hajazikwa na msalaba. Yesu mwenyewe hajazikwa na msalaba. Ina maana unapozikwa na msalaba unazikwa na kusulubiwa. Sasa watu utaweka makufuru shingoni, mateso yako, maisha yako, shetani anaweza kupata, anaendelea kupata nafasi ya kukusulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko habari njema amenituma, haleluya, na kufundisha kuhusu habari ya huyu mnyama. Hapo ndipo mwenye akili na aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili na aelewe. Ukristo wako ni wa makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Uwe Mkristo hutaki kunywa pombe, unatakiwa uache vyote, uache dhambi. Lakini dhambi imekukalia. Dhambi ni makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, sipendezwi na mtu anayesitasita. Wewe mpaka sasa hivi wewe ni Mkristo, alafu hutaki kuokoka. Mungu apendezwi na wewe. Umebatizwa ubatizo wa makufuru, apendezwi na wewe. Umeuchukua mwingine, lakini ulikuwa hujui. Sasa umrejee Bwana Yesu. Yesu anarudi, wengi watalia siku ile ya mwisho, maana wameshashindwa na ule mnyama. Sasa leo ni mimi tu kukufungulia fahamu zako na akili kwamba mnyama yupo kazini, na wewe unamwabudu mnyama au unamwabudu Mungu.
Sasa utabaki kusema mimi namwabudu Mungu. Matendo yako, angalia Ukristo wako, ubatizo wako na wa kikombe. Kwa hiyo unamwabudu mnyama, haujatoka kwa Mungu. Tafuta kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho, imetoka wapi? Na imeandikwa mtu asiongeze kitabu hiki wala kupunguza. Mungu alikuwa anajua yako makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Ili jina la Yesu linatumiwa vibaya sana. Ni wakati wa kila mtu kusema ukweli. Wewe unayemtetea Bwana Yesu hata huko ulipo, Mungu atakusikia na Mungu atakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wameshindwa wengi sana na makufuru ya huyu mnyama. Wanaona wanakwenda mbinguni, lakini mpaka sala ya wakati wa kufa wanasubiri kwamba watafanyiwa sala ya toba waombewe. Hakuna. Mungu wetu si wa makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si wa wafu. Wakati wako ni sasa, tengeneza maisha yako. Haya maneno mabaya yakatae yanayotoka kwa huyu mnyama na wanadamu wanapokea. Maana huyu joka alimpa huyu mnyama nguvu ya kutawala, na sasa hivi anatawala katika roho. Zile roho zinamwagwa usiku kucha, zinamwagwa mchana kutwa, nami nakomboa hewa yote kwa damu ya Yesu. Ministry nyingi ni za mashetani, lakini haijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Utayajuaje? Kwa matendo yao na namna zao. Ziko redio na TV unakuta kabisa au huduma zinaongozwa na nyoka au na mnyama au fisi amekaba kwa makafara. Makafara yote haya ndio makufuru, maneno mabaya ninayalipua katika jina na ateketeza na yavunja nguvu. Bwana Yesu. Ndio maana unasikia kuna pepo mhubiri, mtu atahubiri anaruka unasema ni Yesu, kumbe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kunyang'anya watu mali za watu, vitu vya watu kwa kutumia jina la Yesu. Yesu hataki. Haya ndiyo makufuru. Na hata kama unang'ang'ania hapo, ujue unaongozwa na mnyama. Ni wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Uamue sasa, usonge mbele. Yesu anakuja, usibaki nyuma, twende mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Mkatae huyu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na hitaji watu waokoke. Mimi Mungu ndivyo alichoniambia. Utaki kuokoka na kuambia we uko chini ya mnyama. Umebatizwa kwa ubatizo wa kikombe, kisima, jina la mchungaji, bado uko kwa mnyama. Ndio Mungu wako. Utasema Mungu nisaidie, huyu mnyama anakusikiliza. Unatoa sadaka zako, maombi yako ni unapeleka kwa huyu mnyama. Hapa ndipo pa kuelewa. Mwenye akili naelewa, amepewa uwezo wa kuwashinda wanadamu. Sasa mimi nakutamkia upate kuelewa, asiweze kushinda. Ubadilishe mwenendo, tusonge mbele katika jina la Yesu. Shetani akose watu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnyama na mikutano yake na watumishi wake wengi tu, tena ndio maarufu wakubwa zaidi katika dunia nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana manabii wake, ana wachungaji, ana wainjilisti. Haleluya. Ndio tunashangaa wanataka kwa jina la Yesu, lakini yale mambo anayoyafanya anakuta anauza madawa kulevya. Bwana Yesu asifiwe. Au ni mzinzi sana mpaka yana anajulikana, au mpaka anaishi na wazinzi kabisa, lakini unashangaa anaombea watu wanapona, watu wananani. Ni huyu mnyama anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mkatae. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wake umefika, maana ili shetani atawale dunia anatumia mwanadamu. Maana akimtumia mnyama kama nyumbu au simba, sisi hatuelewani na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ndio alipewa kutawala, kwa hiyo anatumia mwanadamu hivyo hivyo atawale, na Mungu anatumia hivyo hivyo. Heri yako wewe unayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, Mungu anakwenda kukuinua. Haleluya. Na makufuru uliyotupiwa na kwenda kuyabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru ya kukufunga funga fahamu zako. Kuna watu wamefanyiwa makufuru hawapati vyeo, hawaendi mbele, umefungwa akili, hakuna maendeleo. Hayo ndiyo yanamwaga na huyu mnyama maneno mabaya na yana nguvu. Sasa wewe unasema kwa jina la Yesu hata niweza, lakini ndio unashindwa. Ninataka kwa sababu unashindwa, kuna makufuru yako ndani yako. Makufuru mengine ni ya kulishwa vyakula usiku. Hizi ndoto zote unaota umekula chakula ni makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Umeota kwamba umekula wali, umekula chipsi. Wanabadilisha kwenye ulimwengu wa roho, wanakubadilisha wewe macho. Zile ni nyama za watu na damu za watu. Unavolishwa maisha yako ndio yanakuwa mabaya, yanatokea. Ni sawa sawa vile unapokula matunda unapata vitamini C, damu inaongezeka. Na yale unapokula, kama wamesema uwe na maisha mabaya, kwenye mwili wako inatokea kuwa maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukatapike katika jina la Yesu. Ndio maana ukienda kwa mganga kuna vitu wanalishwa vile ni makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waganga wa kienyeji, wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru mengine ni ya kuchanjwa mwili. Mwili wako umechanjwa chanjo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na makufuru mengine ni ndoto zote za zinaa hizi unazoota. Unakuwa umefunga ndoa na jini mahaba.
Utaona kwamba ni sura ya mtu fulani. Hapana, sio sura yake. Wanavaa sura, wanabadilisha. Maana likija kama lenyewe utaogopa. Sasa linakuwa limeungana mwili mmoja. Kama wewe ni mwanamke, limekufanya mume wake, kama ni mwanamume hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa inakuwa haifai, au hata uolewi, ili mahaba likuachilie katika jina la Yesu. Haleluya. Makufuru, maana Mungu amesema msizini. Kwa hiyo sasa wewe utakuta hutaki kuzini, lakini unazini kwenye ndoto. Ni kweli unazini. Mungu akusaidie ufunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Unakuwa umefunga na ndoa mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Makufuru ya ndoto hayo za zinaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri kwa ufupi umeelewa. Kwa hiyo makufuru, huyu mnyama, maisha ya watu yanapokuwa mabaya, injili inapokuwa ya uongo, injili inapokuwa ya kutafuta pesa, hata kwenye redio, kwenye TV unakuta mtumishi anaomba pesa wakati neno la Mungu limesema usifikiri nini. Hili ndio neno la Mungu. Anapoanza pale anamtukana Mungu mbinguni, ndio maana yake. Ile roho ya makufuru iko ndani yake. Atakufundisha kama Biblia unaona kweli, lakini hakuna udhihirisho wote utakaopata. Unapoteza muda wako, miaka inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akija anakuacha, na ndipo Biblia inasema ile siku ile mwingine ya mwisho, wengine watalia na kusaga mweno. Sasa amenituma nikueleze, maana itakuwa hakuna kipindi cha neema. Neema ni sasa, wakati wako ni sasa. Mimi wachukie wachukie, nitakueleza ukweli. Kuna watu wanamwaga makufuru barabarani na yalipua njia panda, mpaka makanisani kuna makufuru sehemu mbalimbali, makaburini, hata kwenye viti ukikaa unakuwa taira mjinga, yani unatoa pesa mpaka unakuwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Na makufuru haya yanakaga pia ndani ya watumishi wale wanaochangisha pesa. Akisema kitu utaamka tu, we mama, we baba, utaahidi wewe mama, we baba. Tena ana lugha nzuri, anaweza kukusifu wewe, si kiwango chako unasema Bwana ameniona. Wizi huo ndio makufuru hayo. Makufuru nayateketeza Tanzania, makufuru nayatengeneza Afrika, nayateketeza Ulaya, nayateketeza kila mahali. Wawangaji wote hiyo nguvu na